Mwanga kwenye Kiza.
Unazurura zurura huko, umeona yanayotukuta sasa hivi, baba yako hana msaada wowote na mimi ananiachia mimi hili swala. Nikamwambia wewe achana naye, wewe nifuatilie mimi. Ndo ni sasa yani hivyo kila siku inavyozidi kwenda mimi ndo nikaanza kukonda sasa. Nakonda nikaanza kutoa harufu kama mbwa yule aliyokufa yule. Ndo nikaanza kutoa harufu mimi hivyo, au kama sehemu alifikiwa paka akafa akafikiwa, ile harufu inayotoka ndo nikawa nasikika mimi, au harufu kama ya maiti hivi. Mimi ndo nikamwambia mama, mbona mimi najiona nanuka? Nikamwambia hamna, wewe acha, tutakufuatilia ili swala tutafuatilia. Nikimpigia baba, baba hataki kuja, yani hataki hata kuja kuniona. Sasa nilipozidi kuwa na nuka nuka vile harufu, mama akanichukua akanifungia chumbani. Akasema mtu yote asije akikuulizia, hata marafiki zako wakija kumuulizia huyu mwambieni hayupo, kasafiri. Sawa, mimi nikakaa ndani. Kaenda sehemu moja kunaitwa Kiembe Samaki. Kwenda kule kwa yule dada anataka kunitibia, akanishikashika, akanibonyeza bonyeza humu matumboni, kanilisha lisha sijui majani gani, nikatapika, nikatoka vitu kama kucha kucha hivi. Kucha kucha kama za kuku lakini bado mbichi. Akasema bwana huyu wamemlisha vitu, ndio hivi hapa vitu vyenyewe. Mimi nikakaa kimya, mama akasema unaona? Unaona vitu uzembe wako na ujinga wako, unazurura zurura sehemu bila taarifa. Mimi nikakaa kimya. Sasa tulipotoka pale, yani yule aliponitoa yale madawa, hayo makucha kucha, ndo alikuwa kama anaanza kunichanganyisha sasa. Yaani niendelee kuumwa. Mimi ndo nikaanza kuumwa sasa, nikilala chini kunyanyuka siwezi, nakonda. Ikafikia hatua mimi hamna kitu chochote ambacho kinasapoti mwilini mwangu zaidi ya macho na kusema mama tu. Siku moja nimelala chumbani kwangu, nikaona kama watu wawili wanakuja. Tena watu wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Mmoja anasimama, wa kike anakaa chini ananiangalia. Lakini yule wa kiume anasimama anatembea tembea kwenye kitanda hivi, kwenye godoro, maana kitanda changu ni godoro tu niliweka chini. Wao wanatembea tembea, wanazunguka, yule wa kiume anazunguka, wa kike kakaa chini. Nasema mama, mama, kuna watu wananifuata hivi. Yaani ni sauti yangu wenyewe ninaongea haipigi kelele. Nikawa nafumba macho hivi afu nasogeza mikono yangu taratibu naficha hivi. Lakini kila nikificha naona kama wanatembea karibu hivi wananigusa gusa. Mimi nikawa nafurukuta tu nafurukuta, mara ghafla naona mtu anagonga mlango, kumbe ni asubuhi. We Akram, Akram, nikamwambia umefunga mlango? Nikamwambia sijafunga, wewe fungua tu, nimeubugaza. Akaja mama akaniambia vipi, umelalaje, umeamkaje? Nikamwambia nimelala fresh lakini sio sana, maana mama usiku nimeona watu wawili wamekuja. Ah, watu wawili wamekuja eh? Basi usiniambie wewe, acha mimi nitalishughulikia. Akampigia ndugu yangu mmoja ni kama katibu kusongea, huyu ana gari lake, akampigia akamwambia, bwana, naomba uje huku, kuna hiki hiki na hiki, baba yake huyu nimemwambia ameshindwa kulifanyia kazi na hataki kufuatilia, naomba wewe uje tulifuatilie, wewe ndo ndugu yangu na mimi ndo kaka yangu na huyu ni mjomba wako. Akasema sawa, nipeni siku mbili au kesho nitakuja. Sema imekaa siku ya kwanza, ya pili yake kwenye mida ya saa 10 Kaja huyo mshauri akaja kuniona. Akasema mjomba vipi? Salama. Upo mzima? Nikamwambia eh. Ah, unaendeleaje? Nikamwambia salama. Mimi kwa mtu akiniuliza nasema salama, japo niko vibaya. Salama ndio hivi hivi nilivyo. Mungu anasaidia. Akasema sawa. Kule wameongea walivyoongea, akaja mama peke yake. Akaniambia mwanangu, sisi tunataka tukupeleke Tanga. Tanga kuna sehemu kule tunasikia kuna fundi, maana ukienda hospitali hivi huwezi ukatibiwa. Kuna fundi ukatibiwe. Nikamwambia sawa. Sasa mimi na nini la kusema wakati wewe ndo mzazi, wewe ndo unanisaidia. Akasema haya, na kesho tutaanza safari. Sawa, wakawa wananibeba hivi, maana nilikuwa kunyanyuka nilikuwa siwezi tena. Wananibeba tu hivi kama mtu tu mzoga mzoga, ananishika kwenye miguu na kwenye mikono, na mdogo wangu ndo anashuhudia wa kike ambaye ni mkubwa mkubwa kidogo, yana ni kaka, kwa heri. Nikamwambia sawa mdogo wangu. Mimi naenda, wakaniweka kwenye gari, kiti kile wakakisogeza nyuma, mimi wakanilaza upande mmoja, upande huu akakaa kwa dereva, huu akakaa nani mjomba wangu, mimi mama akakaa kwa nyuma, nimeegemea naye huko, namuuliza mama tunaenda wapi? Akasema sema kwamba tunaenda Tanga. Nikamwambia ah, sawa. Tunaenda Tanga ukatibiwe. Mimi nikakaa pale kidogo, baadaye nikalala. Tunafika tu akaniambia huyu nishajua tatizo lake, lakini inatakiwa afanyiwe dawa na dawa yake kama wazazi mtalizia sawa, inatakiwa apate mwanamke ambaye yupo kwenye hedhi, yuko kwenye siku zake.
Ana matatizo makubwa sana. Kafungwa. Kafungwa kama unavyoona. Inachotakiwa mizimu inasema tumtafutie ezi. Unaijua ezi?
Hedhi?
Damu ya mama. Mama anatakiwa dawa. Hiyo ndio dawa ya kumsaidia kijana huyu.
Sasa damu ya hedhi nitaipata wapi mganga?
Kwa mimi mizimu yangu hairuhusu. Haiwezi kuniruhusu kabisa. Inabidi utafute msichana mwenyewe kwa kumhurumia kijana wako ili uweze kumsaidia. Sawa mama?
Sawa, nakuelewa.
Hutaki? Mimi sitaweza kukusaidia tena.
Sasa huyo mwanamke ndo ajitolee ule uchafu uchafu wake ule wote, awe kila akijisuuza anauweka kwenye ndoo, mauchafu uchafu yake yote, mapamba pamba yale anayaweka. Alafu akishamaliza ile siku zake ndo nije niwe naogeshwa mimi ndani ya siku 7, yale maji yake yasikatike ndani ya siku 7. Sawa, mimi nikalazwa, kuna chumba kilikuwa kina kitu, akanilaza mle ndani. Akatokea ule mama, nikawa nasuguliwa suguliwa yale madude madude yale mauchafu uchafu yake, kama anakamuka kamuka kama ana malenda lenda, mimi ndo naosheshwa osheshwa mwili mzima. Kila siku hiyo ndo ikawa dozi yangu, imadi mimi nipate afadhali. Kwa hiyo akimaliza kuna nani ile dozi mpaka jioni kidogo nakuwa na nani, najiona kama na mwili wangu una nguvu nguvu, na mama najisikia kidogo vizuri. Mama anapatwa na moyo. Ilivyoisha ile dawa yule dada, mimi nikawa nikarudi tena vile vile. Wakijaribu kunipikia uji sili, naona kama una maganda maganda hivi kama mchachu. Yaani mimi walikuwa wananiambia wananipa maziwa na maji. Akasema sasa mimi kama dawa hii imeshindwa, tujaribu dawa nyingine, tumtafute mtu ambaye amemzidi karibia miaka 10 alale naye.
Mama, naona umerudi.
Eh,
Hey, mizimu. Sasa kama ndio hivyo, inabidi nibadilishe dawa kwa kijana wetu.
kweli kweli mganga, maanake ile hata haijasaidia kabisa.
Hii sasa itafanya kazi. Niamini mimi.
Sawa.
Hii ndio kiboko. Hamna mtu anaweza kufanya tena mengine hapa. Nataka unitafutie mama mkubwa kumshinda huyu. Usinitolee macho.
Sawa mganga.
Hapa ni dawa tu. Sasa huyu yani alivyorogwa babu yake, mjomba wake, baba yake mdogo, wale ndio wamekurogea mwanao.
Sawa sawa.
Sasa hapa dawa inayotakiwa ni kumleta mama tu basi, na mzimu nimemaliza mimi.
Sawa mganga.
Aje kufanya mambo yale ya kiutu uzima.
Alomfanya hivi alishawahi kutembea na mama yake kwenye mambo yako na bibi yake mwenyewe ambaye ni bibi yangu mimi huyo, ambao ndo maana alikuwa hata baba mdogo akija kunifuata usiku, bwana twende sehemu fulani, ye anakubali, kumbe na yeye ni mambo yake ya ushirikina.
Tumtafute mtu alomzidi hata miaka 10 au 20 alale naye. Na mimi hamna kitu kilichokuwa kina support kwenye mwili wangu, hata uume wenyewe ulikuwa hata kutikisika utikisiki. Akapatikana mama mkubwa tu, mtu mzima. Na yeye wakamvua nguo, alikuwa mama. Yani kuna vitu vingine ambavyo yani hata mama yangu siwezi nikamdharau alivyovifanya kwangu mimi. Wakamtafuta mama mtu mzima, wakaingia ndani, alikuwa mjomba wangu, mama na mganga wa kike. Yule mjomba akamwambia toke nje, abaki mama, huyo mama na huyo mama mganga huyo na huyo mama mtu mzima. Yule mama mtu mzima akanishika mimi juu, akanivua shati. Yaani tu nilikuwa nafosiwa tu kufanya vitu ambavyo hata mwili wenyewe hautaki. Alikuwa tuseme tu kama alikuwa anakalia kitovu yani. Hamna kitu chochote ambacho kilikuwa kwenye mwili wangu kinatoa support. Lakini kumbe wanapoendelea kunifanya vile, mimi ndo nazidi kujisikia. Wakiondoka ikikaa kidogo najisikia maumivu, naambia mama najisikia maumivu. Afu na nikifumba macho naona wale watu wanakuja. Afu mmoja sasa hivi namuona kafanana na mjomba wangu. Akasema ah, basi achana na hizo usiniambie. Yaani ukiona unatokea hivyo usiniambie, wewe kaa kimya, mimi nitafuatilia. Yule mganga sasa akasema bwana mimi nimeshindwa. Kumbe mganga ukiona anasema nani, kuna sehemu tulienda tukaambiwa ukiona mganga anakwambia mimi bwana ili swala nimeshindwa, hamna mganga ambaye anashindwaga. Ila tu wanakuwa wanapigiana simu na wachawi. Mchawi anampigia simu anamwambia ukimsaidia huyo mimi nakupa hela. Wale wanapeanaga hela, nakupa hela huyo usimsaidie. Ukimsaidia mimi nitaandamana na wewe mpaka kinaeleweka, yani mpaka mwisho wa maisha yangu. Mimi nikarudishwa mpaka ndani. Ilikuwa inakuja tu gari na ilikuwa kwenye nini, nabebwa nazungushiwa kama nguo hivi, yani kama mtu maiti. Narudishwa tena ndani. Wapangaji wetu wanauliza nani yule? Nani yule? Dadangu anakuja. Yeye ndo alikuwa na uwezo wa kuja kuniona mimi. Dadangu wa mwisho ambaye anaitwa Iraki. Anambia kaka unajisikiaje? Naitikia tu kichwa. Unajisikiaje? Naitikia tu. Yaani nikifanya hivi niko fresh. Mama akawa anakata tamaa, ananiambia sasa mwanangu, mimi tu naomba wewe Mungu tu afanye maamuzi yake. Mimi tena sina jinsi, maana ulipofikia tunahangaika tunatoa hela, sina jinsi tena, wewe tumwachie Mungu tu afanye uamuzi wake.
Mwanga kwenye kiza.